Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wa rafa'a manzilata al-ilmi wa ahlihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah khairil muallimin wa imamihim wa qudwatihim wa arfaqihim bitalamidhihi wa ahsanihim tariqatan wa ablaghihim lisana. Amma ba'd, ndugu zangu, walillahi alhamdu wal minna, mnaonisikiliza, kwanza kabisa tunapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi kwa kupata afya njema na kadhalika kuwa na uwezo wa kuendelea tena kuzungumza nanyi kwa mara nyingine. Ayuha almushtarikun, ina ndugu zangu tunayoshiriki katika safari yetu hii pamoja, nipende tu kuihusia nafsi yangu kadhalika na kuwahusia ndugu zangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, ambaye ametuleta duniani kwa muda na atatuchukua kwa muda maalumu na kutuweka kila mmoja mahala pake. Basi pale itakapofikia muda wa kutuweka kila mmoja mahala pake, naomba Allah atuweke mahala husika, mahala pazuri penye janna, jannatun naim, pepo zenye neema tuziingie. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Tukiendelea tena leo rasmi ni kuangia katika darasa moja kwa moja. Kwa hiyo kama nilivyoahidi huko nyuma, utaratibu ambao tutaenda nao sina haja ya kurudia na kukariri kwa mara nyingine. Naomba tu shika kalamu yako vizuri, shika karatasi yako vizuri, ili nikujie kwa maneno na niwe mbali na wewe kwa miguu, kama anavyosema msemaji, walamma naaitum walam aqtadir asiru lihadratikum bilkalimi ba'athtu birasmi ila dhatikum wa khatabtukum bilisani alqalami. Mimi nasema pia ba'athtu bikalimi ila dhatikum wa khatabtukum bilisani alqalami. Narudia tena nikuambia, walamma naaitum walam aqtadiri asiru lihadratikum bilkalimi ba'athtu bikalimi ila dhatikum wa khatabtukum bilisani alqalami. Nami nitamuunga mkono maneno hayo aliyosema msemaji. Pamoja niko mbali na nyinyi kimiguu, sijawajia kwa miguu, lakini nitawajia kwa maneno. Kitabu chetu kama tulivyosema kinaitwa Durusu al-Lughati al-Arabiyya, yani Durusu al-Lughati al-Arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, li ghairi an-natiqina biha au lin-natiqina bighairiha. Hapa tuna mbele yetu darsa ya kwanza katika kitabu cha kwanza. Nisikilize nikisoma nawe unifuatishie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsul awwal. Ad-darsul awwal. Ad-darsul awwal. Hadha, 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 hadha baitun, hadha masjidun, hadha babun, hadha kitabun, hadha qalamun, hadha miftahun, hadha maktabun, hadha sarirun, hadha kursiyun. Naomba nikariri tena maneno haya na wewe uyakariri kwa mara nyingine.
Nikisema nawe wanasema hadha baitun, hadha masjidun, hadha babun, hadha kitabun, hadha qalamun, hadha miftahun, hadha maktabun, hadha sarirun, hadha kursiyun. Ma hadha? Ma hadha? Ma hadha? Ma hadha? Hadha baitun. Ahadha baitun? Naam, hadha baitun. Ma hadha? Hadha qamisun. Ahadha sarirun? La, hadha kursiyun. Ahadha miftahun? La, hadha qalamun. Ma hadha? Hadha najmun. Narudia tena na kukariri kwa mara nyingine, na wewe nifuatishe. Ma hadha? Ma hadha? Ma hadha? Ma hadha? Hadha baitun. Ahadha baitun? Naam, hadha baitun. Ma hadha? Hadha qamisun. Ahadha sarirun? La, hadha kursiyun. Ahadha miftahun? La, hadha qalamun. Ma hadha? Hadha najmun. Nadhani ndugu yangu subscriber umenisikiliza vizuri. Sasa hii ni sehemu ya kwanza, itakayokuja itakuwa ni sehemu ya mazoezi. Sasa sikiliza ufafanuzi wa darsa hizi. Darsa hii imebeba malengo yafuatayo. Lengo la kwanza tusema alhadafu min ad-dars, alhadafu alawwal, lengo la somo, lengo la kwanza. Alhadaf maana yake lengo, na wingi wake al-ahdaf. Al-ahdaf, malengo. Kwa hiyo sehemu yetu ya kwanza tunaita sehemu ya alif. Sehemu ya kwanza kabisa darasa yetu itatufundisha malengo yafuatayo. Alhadafu min ad-dars, lengo la somo. Taalimu al-ammati al-atiya, ni kufundisha nukta zifuatazo. Moja katika hiyo, ma hadha, hili ndio lengo. Ma hadha, namna ya kuuliza. Ma hadha, nini hiki. Ma hadha maana yake nini hiki. Ma inasimama kuwa ni kama alama ya kuulizia kitu. Ma nini, na hadha inakuwa ni ismul ishara, jina la kukiashiria kitu kilichokuwa kipo karibu na wewe. Turudi nyuma kidogo. Hadha, hadha, hadha ni neno lililoumbwa ndani ya maneno mawili. Kuna ha na kuna dha. Kuna ha inaitwa harfu tambihi, ni herufi ya kuzindua. Waarabu wakisema ha wanazindua ha. Alafu inayofuata ni dha. Dha ni ismu. Ya kwanza ni herufi ambayo ni ha, herufi ya kuzindua, harfu tambihi, na ya pili ni dha. Dha ni ismu, ni jina, jina ambalo limebeba maana gani? Limebeba maana ya ishara. Ismu isharatin lilqaribi lmudhakkari, ni jina la kuashiria kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya kiume. Kwa darasa yetu sehemu kubwa tunazunguka na hadha. Hadha.
ambayo ha ni harfu tanbihi na dha ni ismu ishara, jina la kuashiria. Kuashiria kitu gani? Lilqaribi, kilichokuwa karibu. Kama vile katika lugha ya Kiingereza useme this, this kwa maana hiki au huyu au hii, inategemea na kile kinachoashiria. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna vitu vitatu kwenye hadha. Kuna kitu kinaitwa ismu ishara ambayo ni hadha, alafu kuna kitu kinaitwa al-mushir ambaye yule mwenye kuashiria, alafu kuna kitu kitaitwa al-musharu ilaihi, chenye kuashiriwa. Kuna ismu ishara yenyewe, jina linalofanya kazi ya kuashiria, lakini kuna yule anayeitumia ile ismu ishara anaitwa al-mushir, mwenye kuashiria. Lakini kuna kile kilichokuwa karibu ambacho unachokiashiria kilichokuwa karibu yako wewe utakiita al-musharu ilaihi, kiashiriwa. Kwa mfano niko mimi al-mushir, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa ismu ishara, jina la kuashiria, ambayo ndio darasa yetu, lakini kuna kitu ninachokiashiria kipo mbele yangu, nina uwezo hata wa kukigusa mara nyingine. Kwa hiyo hicho kitu kitaitwa almusharu ilaihi, chenye kuashiriwa. Kwa hiyo kwa taarifu na definition ya hadha ni ismu isharatin lilqaribi almudhakkari. Ismu isharatin lilqaribi almudhakkari ni jina la kuashiria kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya kiume. Kwa hiyo unaposema hadha maana yake hiki, hadha maana yake hii, hadha maana yake huyu, hadha. Kwa hiyo inategemea na yule almusharu ilaihi, chenye kuashiriwa. Inategemea chenye kuashiriwa kina uzito gani. Kama kina uzito wa kuwa ni chepesi utasema hii, kama kina uzito wa kuwa ni jambo zito utasema ni hili, au huyu kama ni mwanadamu au kama ni chenye akili. Kwa hiyo hadha hutumika ima kwa kitu chenye akili au kwa kitu kisichokuwa na akili, lakini lazima kiwe karibu na wewe. Hiki, hii, hili, huyu, hadha, hadha. Lakini mara nyingine unaweza kusema dha, hadha kitabun au dha kitabun, hadha qalamun au dha qalamun, hadha baitun au dha baitun, kama tutakapokuja kuona baadhi ya mifano hapo katika darasa inapokuja. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kusoma namna ya uulizaji. Ma hadha, ma hadha, nini hiki? Hadha huwa alhadaf alawwal. Ili lengo la kwanza. Lengo la pili, darasa yetu itazunguka katika namna ya kuweza kujibu. Mtu anapokuuliza ma hadha, akikuuliza namna hiyo, wewe usirudie tena kujibu kwa yale aliyozungumza yeye, ukasema ma hadha kitabu, la, usema hadha kitabun. Ikate ma, itoe ma, kwa sababu ni alama yako ya kuulizia. Ma hadha, wewe utasema hadha kitabun, hiki ni kitabu. Kwa hiyo namna ya lengo la pili, namna ya kujibu. Lengo la kwanza namna ya kuuliza ambayo ma hadha, nini hiki. Lengo la pili namna ya kujibu ambayo utaondosha ile alama ya kuuliza ambayo ni ma, inaitwa ismu istifham, ni jina la kuulizia. Utaiondosha, utaanza na hadha, alafu utamtaja musharun ilaihi, ma hadha kitabun, hiki ni kitabu. Kwa hiyo dha hapo ni ismu ishara na ha ni harfu tambihi na kitabu itakuwa ni almusharu ilaihi, chenye kuashiriwa. Hadha kitabun. Lengo la tatu, lengo la kwanza ni namna ya kuuliza kwa hadha, tusema ma hadha. Namna ya pili namna ya kujibu kwa lile swali lililoulizwa, tusema hadha kitabu. Swali la tatu au lengo la tatu, alhadafu thalith katika darasa hii, namna ya kuzileta sentensi mbili fupi kwa wakati mmoja. Utazileta vipi na utaziunganisha vipi? Kwa mfano, hadha kitabun wa hadha qalamun wa hadha daftarun. Haya tu ni malengo, lakini darasa yetu hapo bado haijaingia. Hadha kitabun wa hadha daftarun, hiki ni kitabu na hili ni daftari. Hadha kitabun wa hadha daftarun, hiki ni kitabu na hili ni daftari. Hapa umeziunganisha sentensi mbili kwa wakati mmoja, kuna kitabu na kuna daftarun. Kila kimoja hapa umekipatia ismu ishara yake, lakini vyote hivi vina sifa ya kiume. Kitabu ina sifa ya kiume na daftari ina sifa ya kiume, ndio maana ukaitumia hadha. Lau kama kitu ambacho kina sifa ya kike usingeitumia hadha. Kuna aya ambayo inakuja mbele, utakuja kuona kwamba inatumiwaje.
Kwa hiyo hadha kitabun wa hadha daftarun, hadha kitabun wa hadha daftarun, hiki ni kitabu na hili ni daftari. Hadha kitabun wa hadha daftarun, hiki ni kitabu na hili ni daftari. Sentensi kamili unatakiwa uikariri kwa kuisoma mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita mpaka mara 10 au mara 15 ili ulimi uweze kupepesa. Hadha kitabun wa hadha daftarun, hadha kitabun wa hadha daftarun, hadha kitabun wa hadha daftarun, hadha kitabun, huku ukielewa maana yake. Kwa hiyo lengo la tatu, namna ya kuweza kuziunga sentensi mbili fupi kwa wakati mmoja. Tutaona pia kwenye kitabu chetu hiki. Lakini pia katika kitabu chetu hiki kuna namna nyingine ya kuuliza. Kama mwanzo uliuliza kwa ma, ulianza kwa ma. Sasa hivi unaweza ukauliza kwa kutumia a, hamza yenye fatha a, alafu kwa ismu ishara na musharu ilaihi. A hadha kitabu, je, hiki ni kitabu? A hadha kitabu, je, hiki ni kitabu? Ahadha kitabun, je, hiki ni kitabu? Hili lengo la nne, namna nyingine ya uulizaji katika lugha ya Kiarabu. Endapo labda kitu umekiona huna uhakika nacho au ukijui, unauliza ahadha kitabun, unataka uhakika wa hicho kitu. A hadha kitabun, je, hiki ni kitabu? Ahadha Muhammadun, je, huyu ni Muhammadu? Kama ni mwanamume lakini usije kusema ahadha Zainabu, ahadha bintu, ahadha Fatima, ahadha Aisha. La, usiulize namna hiyo, sababu hadha ni kwa ajili ya vitu vyenye sifa ya kiume tu, viwe na akili au visiwe na akili. Ahadha kitabu, ahadha qalamun, ahadha Muhammadun, ahadha kursiyun, ahadha, je, huyu ni Muhammad? Je, hiki ni kiti? Je, hiki ni kitabu? Mjibuji anatakiwa aanze kujibu kwa neno linaloitwa naam, ndiyo. Kama anakubali kwamba hivyo ulivyouliza ndivyo hivyo hivyo, ni kweli kwamba hivyo ndivyo, basi atakiwa aseme naam, hadha kitabu, ndiyo, hiki ni kitabu. Asiishie kwenye naam. Ikiwa ndio mtu anasoma sasa lugha ya Kiarabu, aweza akaweka jawabu fupi, la, naam, ndiyo, hadha kitabun, hiki ni kitabu. Naam, ndiyo, hadha kitabun, hiki ni kitabu. Naam, hadha kitabun, naam, hadha kitabun. Hili ni lengo la tano, namna ya kujibu swali ambalo umeulizwa kwa hamza. Ahadha kitabun, naam, hadha kitabun. Ahadha kitabun, naam, hadha kitabun. Sikia, ahadha kitabun, naam, hadha kitabun. Ahadha kitabun, naam, hadha kitabun. Ahadha Muhammadun, naam, hadha Muhammadun. Ahadha Zaidun, naam, hadha Zaidun. Ahadha Aliyun, naam, hadha Aliyun. Ahadha Zubairun, naam, hadha Zubairun. Atajibu kwa naam ikiwa anakubali, lakini kama si Zuberi, si kitabu, si kwa vile alivyoulizwa, atasema la, hadha daftarun. Hilo lengo la sita, sasa namna ya kuweza kukanusha kwa aliyeulizwa kwa ahadha, kwa hamza. Namna gani atakanusha? Namna ya ukanushwaji. La, hadha daftarun, hapana, hili ni daftari. Ahadha kitabun, je, hiki ni kitabu? Naam, hadha kitabun. Ahadha kitabun, la, hadha daftarun. Ahadha kitabun, la, hadha daftarun. Ahadha kitabun, la, hadha daftarun. Hapana, hili ni daftari. Ahadha kitabun, la, hadha daftarun. Ahadha kitabun, la, hadha daftarun. Kama anakataa, kama anakanusha. Kwa hiyo haya ni malengo sita muhimu ambayo tutaingia kwenye darasa yetu kuyaona, namna ya kuuliza na namna ya kujibu, namna ya kuweza kuleta sentensi ndefu na fupi. Narudia tena kwa mara nyingine. Lengo la kwanza katika darasa yetu utasoma nukta zifuatazo. Moja, kuuliza kwa ma hadha. Mbili, namna ya kujibu swali hilo, hadha kitabu, lengo la pili. Tatu, namna ya kuweza kuleta sentensi mbili kwa wakati mmoja ambazo ni fupi kwa kuziunganisha, sema hadha kitabun wa hadha daftarun. Nne, hilo lengo la tatu. Nne, ahadha kitabu, namna ya kuuliza kwa hamza kwa sentensi fupi. Mjibuji atasema naam hadha kitabu. Lengo la sita, namna ya kujibu. Na lengo la tano, namna ya kujibu. Na sita, la hadha daftarun, namna ya kukanusha. Kwa hiyo malengo yetu ni hayo yafuatayo. Ma hadha, lengo la kwanza. Hadha kitabun, lengo la pili. Hadha kitabun wa hadha daftarun, lengo la tatu. Ahadha kitabun, lengo la nne.
Naam, hadha kitabu, lengo la tano. La hadha daftarun, lengo la sita. Hayo ndio malengo muhimu yanayozunguka kwenye darasa yetu hii part 1, sehemu ya kwanza ambayo inaitwa alif. Wazungu wanasema part 1, sehemu ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa nayo na mazoezi yake. Zingatia malengo kwanza, alafu uingie kwenye darasa kama nilivyowakaririsha na kuweza tunafanyaje. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khairan.